Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Ni maji moto yanayotiririka kutoka kwenye miamba ya milima Kiejo uliopo kijiji cha Lwale maarufu kama Nklambo kuelekea Mto Mbaka uliopo halmashauri ya Busokelo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Na nyingine ni ya maji moto yanayotiririka katika miamba ya mlima Nanyala mkoani Songwe. Maeneo haya ni kati ya maeneo zaidi ya 50 yenye viashiria vya joto ardhi nchini Tanzania vyenye chemchem ya maji moto. Kwa mujibu wa wataalamu wa jiolojia, maji haya yanatokana na uwepo wa miamba yenye joto kali chini ya eneo hilo la chemchemi ya maji moto ambayo imeunganishwa na mipasuko ya miamba, hivyo kuruhusu maji ya baridi kuingia kisha kupashwa joto na kutoka yakiwa ya moto. Joto hilo linatokana na uwepo wa lava ya volkano iliyopo chini ya ardhi. Mwanzoni baadhi ya maeneo haya yalitumika kwa ajili ya matambiko, lakini kwa sasa serikali imewekeza nguvu katika kuhakikisha maeneo haya yanatumika kuzalisha nishati ya umeme unaotokana na joto ardhi. Mimi ni Gabriel Mbwile. Tanzania, kama ilivyo kwa mataifa mengine yanayoendelea hapa duniani, inakabiliwa na changamoto ya nishati ya umeme. Hadi sasa nchini Tanzania kuna vyanzo vikuu viwili vya umeme ambavyo ni maji pamoja na gesi. Lakini ongezeko la mahitaji ya umeme hususan katika kipindi hiki cha uchumi wa viwanda na teknolojia, vyanzo vingine vya umeme vimeanza kugunduliwa. Moja ya chanzo hicho ni chanzo kinachotokana na joto ardhi. Kwa mkoa wa Mbeya na Songwe, serikali inakusudia kuyatumia maeneo matatu kwa ajili ya kuanza uzalishaji wa umeme kwa kutumia joto ardhi. Shakiri Idrisa Kajigusi, yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya biashara katika kampuni ya uendelezaji joto ardhi nchini Tanzania, na alikuwa na haya ya kusema.
Leo tupo kwenye mradi wa Ngozi ambao ni mradi wa joto ardhi, na hapa mradi huu tunatekeleza ili kuweza kuzalisha megawati takribani 70 zitokanazo na joto ardhi. Kwa huu ni mmoja wa mradi, na hapa Mbeya tuna miradi miwili ambao tunaitekeleza. Mradi wa kwanza ni huu wa Ngozi, lakini mradi wa pili huko Kiejo Mbaka ambao na wenyewe tunatekeleza ili tuweze kupata megawati 60 zitokanazo na rasilimali ya joto ardhi.
Kwa nchi za Afrika Mashariki, Kenya imethubutu na tayari imeanza kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi. Maeneo yanayopatikana joto ardhi hasa ni yale ambayo yamepitiwa na bonde la Ufa. Kwa Tanzania bonde hili limepita katika upande wa mashariki na upande wa magharibi. Ripoti inasema kuwa Tanzania inaweza kuzalisha umeme megawati 5000 unaotokana na joto ardhi. Malengo ambayo taifa la Tanzania imejiwekea kufikia mwaka 2025 iwe imezalisha megawati 200. Je, umeme huo utakuwa rafiki kwa mazingira? Mhandisi Matthew Mwangomba, yeye ni meneja mkuu wa uendeshaji wa joto ardhi nchini Tanzania, amesema kuanza kwa mradi huo kutapunguza uharibifu wa mazingira.
Manufaa ya haya ni kwamba tutazalisha umeme kama mnavyofahamu, umeme ndio kila kitu, lakini pia tutakuwa na matumizi ya moja kwa moja kwa maana direct use application ya matumizi ya joto ardhi. Umeme wa joto ardhi ni rafiki wa mazingira, lakini pia hauathiri kama vyanzo vingine vya umeme. Lakini pia itatuletea fursa kwa maana fursa za ajira za moja kwa moja au fursa zinazotokana na uwepo wa umeme wa joto ardhi. Umeme huu ni endelevu na ukiupata mara nyingi unakuwa ni endelevu kwa sababu tunazo mifano katika nchi mbalimbali duniani kama Italy ambao wenzetu walikuwa na umeme huu muda mrefu sana, Japani na sehemu nyinginezo.
Maeneo yanayotarajiwa kuanza mapema zaidi kuzalisha umeme wa joto ardhi nchini Tanzania ni mradi wa Ngozi ambao unatarajia kuzalisha megawati 70, Kiejo Mbaka megawati 60, eneo la Nanyala Songwe megawati 5, Ruoi iliyopo mkoani Pwani inatarajia kuzalisha megawati 5 pamoja na eneo la Natron ambalo linatarajia kuzalisha megawati 60. Ni muhimu rasilimali hizi za taifa kuendelezwa ili kuleta tija kwa jamii.
Kama inavyoelezwa na Amani Christopher Bele ambaye ni mhandisi kutoka TGDC.
Zinatoka ardhini, kuna chemchemi zinatoa mvuke pamoja na gesi za aina mbalimbali, lakini pia tuna majani ambayo yanaota kwenye maji ya moto, ila pia tuna miamba ambayo imeungua ungua kutokana na joto linalotoka ardhini pamoja na viashiria vingine kadhaa. Baada ya kuona viashiria hivyo, wataalamu wetu wa kijiosayansi huja katika eneo hili na kufanya tafiti za kijiolojia, kijiokemia na kijiofizikia. Tunatafuta vile vitu ambavyo vinatuambia kwamba eneo hili kuna rasilimali ambayo tunaweza tukaiendeleza kufikia madhumuni yetu ya kuzalisha umeme ama kutoa joto kwa ajili ya matumizi mengine. Utafiti huo unapokamilika wa juu ya uso wa ardhi, tunachimba kuuthibitisha, na tukiisha thibitisha kiasi cha rasilimali kilichopo ardhini, tunaanzisha mradi wa kuchimba sasa visima vya kufua umeme. Baada ya kufua umeme, maji yale ya moto ambayo tumeyatoa ardhini yamezungusha kinu cha kufua umeme, umeme utatoka, tutaupeleka kwenye gridi ya taifa kwa ajili ya matumizi ya Watanzania wote. Lakini baada ya hapo, lile joto ambalo bado limebaki kwenye maji tunalitumia kwa ajili ya shughuli nyingine za kiuchumi. Kwa mfano, mtakubaliana na mimi kwamba joto ni pesa. Ili uweke joto kwenye maji unahitaji kutumia pesa. Sasa hapa tunapata maji ambayo yana joto ambalo hatujatumia gharama kuliweka. Joto hilo tunaweza tukalichukua kuendesha shughuli za binadamu za kila siku, kwa mfano kilimo. Unaweza kutumia actually hili joto kukausha mazao kama mazao ya nafaka yanayopatikana ukanda huu wa Songwe, kwa mfano mahindi na maharage. Unaweza ukatumia joto hili kukausha matunda kama ndizi na maparachichi yanayopatikana kule Tukuyu ambako kuna mradi wetu wa Kiejo-Mbaka. Lakini pia unaweza tumia joto hili kwa utalii kama ambavyo mnajionea hapa, tuna bwawa dogo la maji ya moto ambalo watu hutembelea hapa kufanya utalii wa ndani na kuogelea kwenye bwawa la maji ya moto. Ukiogelea kwenye bwawa la maji ya moto, pamoja na kwamba ni kitu kizuri kuoga maji ya moto wakati wa baridi, lakini pia unapata matibabu ya magonjwa mepesi mepesi ya ngozi pamoja na misuli. Na kwa hivyo nichukue pia fursa hii kuwakaribisha wapendwa wananchi wa maeneo ya jirani na wale wanaopenda kufanya utalii wa ndani wafike Maji Moto Songwe waweze kufanya utalii wa kuogelea maji ya moto, ila pia wanaweza kufanya utalii wa joto ardhi. Utalii wa joto ardhi unahusisha kuzunguka na kutizama hivi vitu vizuri nilivyovisema ambavyo vimeumbwa, ambavyo vinashangaza. Kwa mfano maji ya moto kutoka ardhini, mimea ambayo inaota kwenye maji ya moto na kustawi. Kuna mipasuko hapa ardhini ambayo inashangaza, kuna sauti zinatoka ardhini, kuna gesi hapa zinatoka zina harufu ya mayai yaliyooza na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo ukifika hapa unaweza kuviona na ukawa umepata kitu cha kufanyia utalii. Kwa hivyo kwa hapa Maji Moto hapa Songwe, TGDC japokuwa haijafika hatua ya kuanza kuzalisha umeme, tayari tuna fursa kutokana na uwepo wa chemchemu ambazo zinatoa maji mengi ya moto. Maji hayo tunaweza tukayatumia kuendesha shughuli ndogo ndogo za kiuchumi ambazo tunatumia kwanza kama darasa la joto ardhi, kuwafundisha watu matumizi mbalimbali ya joto ardhi pamoja na teknolojia nzima ya joto ardhi. Kwa hiyo kwa hapa Songwe tuna miradi michache ya moja kwa moja. Mradi wa kwanza tuna mradi wa nyumba kitalu ambapo tunazalisha mazao kwa kutumia joto ardhi. Joto ardhi inatumika kucontrol kiasi cha joto na unyevu ndani ya nyumba kitalu ili uweze kulima zao lolote hata kama mazingira ya eneo hili joto lake haliruhusu kulima zao husika. Lakini pia tunao mradi wa bwawa la kuogelea au tunasema ni utalii wa kuogelea joto ardhi. Kama ambavyo nimezungumza awali, kuna bwawa ambalo watu wanakuja kufanya utalii. Tulivyoanza watu walikuwa wanakuja wachache, sasa hivi Watanzania wanakuja kwa wingi sana. Tunawakaribisha pia hasa wawekezaji na wajasiriamali kwenye sekta hii ya hospitality waweze kufika hapa na kuona fursa ambayo siku chache zijazo rasilimali itakuwepo ya kutosha kuweza kuwekeza wanaotaka kuwekeza kwenye hoteli za kitalii ama sehemu za burudani ambayo inatumia joto ardhi. Wana uwezo wa kufanya hivyo kwa kutumia maji ya moto. Sasa Wakija sasa hivi wataona darasa, watajifunza juu ya fursa zilizopo au zitakazokuwepo siku zijazo. Mradi mwingine tulionao hapa ni uzalishaji wa vifaranga kwa kutumia joto ardhi. Tunapozalisha vifaranga kwa kutumia joto ardhi, tunapunguza kiwango cha uchafuzi wa mazingira unaotokana na matumizi ya nishati nyinginezo. Lakini pia tunapozalisha vifaranga kwa kutumia joto ardhi, tunakuwa tuna uhakika. Kwa mfano, wazalishaji wa vifaranga walio na viwanda mjini huzalisha vifaranga kwa kutumia umeme. Wengine hutumia mkaa, wengine hutumia pumba. Hivi vitu vinapopotea ghafla, unapoteza mayai yote uliyoweka kwenye mashine ya kuangulia vifaranga. Lakini unapozalisha vifaranga pia unahitaji kuvipatia joto kwa muda wa wiki kadhaa mpaka vitakapokuwa na uwezo wa kuendelea bila kupewa joto. Katika mazingira ya kawaida, watu wanaofuga kwa kawaida hutumia vitu kama mkaa kuwapatia joto vifaranga. Unapowasha mkaa, kwanza unachafua mazingira, lakini pili, mkaa unazalisha hewa ambayo ni ya sumu, lakini tatu, unazalisha majivu, masizi, vitu ambavyo vitaathiri afya ya upumuaji wa hawa vifaranga. Lakini pia vifaranga vitaungua kutokana na ule mkaa. Wewe mwenyewe pia mfugaji hautalala usiku kucha, utalazimika kuamka kila mara kwenda kuongeza mkaa kwenye jiko. Ila joto ardhi imeondoa hivyo vitu vyote. Vifaranga kama ambavyo wageni wetu wamefanikiwa kuviona, vifaranga vyetu ni vizuri, visafi, vina afya njema. Umeona kuku zilizoko hapa, na yote hii inafanyika katika muktadha wa ubunifu. Tunabuni mradi huu kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania kuja kuwekeza baadaye rasilimali ikisha kuwepo ya kutosha, waweze kutumia rasilimali ya joto ardhi kufanya hii biashara. Sisi tunatengeneza nishati, kisha tunabuni teknolojia na tunawaletea ninyi wananchi, wajasiriamali na wawekezaji, muitumie kutengeneza tija, na hasa hasa maeneo haya yanayozunguka eneo hili la mradi, ili wananchi wetu wanaoishi maeneo haya waweze kunufaika na rasilimali ambayo ipo katika eneo lao.
Vyanzo vya umeme wa joto ardhi vinapatikana hasa maeneo ya vijijini. Je, wananchi wana maoni gani kuhusu vyanzo vya joto ardhi vinavyopatikana katika maeneo yao?
Mradi utusaidie vitu vingi ambavyo tunategemea, kwa mfano patikana kama umeme. Tuna wanafunzi hapa ambao wanataka waendelee kusoma, lakini wameshindwa kusoma kulingana kwamba hamna umeme.
Umeme ni faida kubwa kwa wananchi, ni faida kubwa sana, yaani ni faida kubwa. Na hata hivi tunavyoona mazingira haya yanavyoelekea, serikali ilivyoingia, mabadiliko ni makubwa zaidi tofauti na nyuma. Sasa hivi imependeza, hata inavutia wageni, inavutia mtu yeyote.
Yaani nimepapenda kiujumla, mazingira yake ni mazuri.
Tutapata miundombinu ambayo kwa mfano umeme, zahanati, kuimarika kwa barabara na huduma mbalimbali za kijamii ambayo zitasaidia maendeleo katika nchi yetu. Na huduma mbalimbali za kijamii ambayo zitasaidia maendeleo katika nchi yetu.
Sisi tukiwa wenyeji wa kitongoji hiki, huu mradi ambao umechimbwa hapa, tunaiomba serikali ituangalie kwa sababu sisi hapa hatuna mradi wa umeme.
Kwa kweli kwa umeme kwetu tumefurahi sana kwa kuja nani hapa. Sisi tegemeo letu ni kwamba wamekuja hapa kwa manufaa yetu, kwamba watusaidie kwa ajili ya ukija umeme hapa na barabara, maana tutatanuka kwa chochote, maana barabara ikiwepo ndio furaha kwetu.
Teknolojia, eneo kama hili linaweza ikatumika kama chanzo cha kufua umeme. Kama tulivyotembezwa tumeona sehemu zingine, tunaona mayai kuku yanatotoreshwa, umesikia? Alafu kuna mradi mkubwa wa serikali ambao huu sasa unakuja na umeme. Umeme sio hautatumika tu hapa, bali huu umeme utatumika hata kusaidia kwa matumizi ya nyumbani, domestic use, kwa matumizi ya nyumbani ambapo watu wataboresha mazingira yao, wataboresha maisha yao, unaona, kutakuwa ni usalama katika mazingira yao, alafu watafanya kazi zao vizuri, wataweza kutunza vyakula na vitu vingine. Yes.
Ni jambo lisilopingika.
Hivi sasa Tanzania bado inakabiliwa na changamoto ya umeme kutokana na kutegemea vyanzo viwili ambavyo ni maji pamoja na gesi. Serikali inasema nini kuhusiana na mpango huu wa kuzalisha umeme kwa kutumia joto ardhi?
Kama tunavyofahamu, nchi yetu kwa sasa ipo kwenye mapinduzi makubwa ya nishati. Hivyo sisi katika wilaya yetu, katika mradi huu tunatarajia mapinduzi makubwa ya nishati yanayopatikana hapa itakuja kunufaisha sana zima la maendeleo katika wilaya yetu, lakini pia nchi nzima kwa ujumla. Wananchi katika eneo hili wana ari kubwa sana na tunatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba mradi huu unafanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Tunaamini na tuna imani yetu kwa umoja mkubwa na umuhimu mkubwa wa serikali yetu katika swala zima kuboresha nishati yetu, hivyo tunaelekea kufanikisha mradi huu kwa asilimia kubwa sana, na tutafanikisha kuhakikisha kwamba wananchi wetu wananufaika sana kwa swala zima nishati ya umeme itakayopatikana kwenye mradi huu katika utekelezaji wote kwa ujumla.
Kauli ya serikali inanifikisha tamati ya makala haya. Mimi ni Gabriel Mbwile.
Ulipo tupo, twende pamoja.